Waladu saleh, waliuliza wanachuoni, tutamjua vipi mtoto mwema? Au waliuliza wanachuoni, mimi nitajijua vipi kama mimi niko katika waja wema, katika niko mtoto bora au niko katika waja wema? Wanachuoni wakasema, ukimwona mtu yuwadhib, ukamwona mtu anadumisha kuombea wazazi wake dua, jua kama iko katika fungo ya waladu saleh. Ujue moja kwa moja, utambue kama iko katika watoto wema. Lakini utakuta sisi wazazi wetu hatuwakumbuke, siku itamalizika siku nzima hatukumwombea dua mzazi, hatukumwombea dua. Na hapa mzazi akiwa mzima ama amekwisha tangulia kwa haki subhanahu wa ta'ala, inapita watu, siku inaisha, kwenye swala yake hamkumbuke mzazi wake, siku inamalizika nzima hamkumbuke mzazi wake. Na mzazi wake akishatoka duniani, akishaondoka duniani, ndio ina lillahi wa ina ilaihi rajiun, maana yake ndio alaka uhusiano yeye na mzazi wake inaisha. Na hii tunaiona katika jamii zetu. Maana yake unakuta tukishamzika mzazi, unakuta hata inapita wiki nzima hakuna hata mtoto wake mmoja alienda huko akaenda kwa kaburi ya mama yake au baba yake akaenda akamwombea dua, hakuna. Inaweza kapita mwezi, wiki moja, yaweza kupita mwezi moja, yaweza kupita wengine hata mwaka moja, na wengine ni siku alihudhuria jeneza ya mtu fulani alikufa mtaani, au alikufa fulani, alikufa rafiki yake, siku anaenda kuzika huko, njoo anafika huko makaburini, anaweza kumbuka, na kaburi la mamangu sijue, anaanza tafuta kaburi la mama yake, anaanza kutafuta kaburi la baba yake. Hii ndio hali tunaishi nao, kuonesha kama sisi tunajekarte sisi wenyewe kutoka katika waja wema. Yamalizika mwezi nzima, miezi, hakuna mdo kijana hata mmoja ndani ya familia aenda kutembelea waliotangulia kwa haki subhanahu wa ta'ala, hakuna. Nani kakueleza uhusiano wako wewe na wazazi wako na katika baada ya kufa kwao? Nani akakueleza? Le contraire, mzazi pindi anapomwona amekwisha fariki, pindi anapoona mtu wake wa karibu yuaja kutembelea kaburi lake na anamtolea salamu, anarudisha salamu. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakujibu salamu yako. Mzazi wako anafika kaburini, unamwelekea, unamtolea salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unamwelekea kaburi, yanaelekea kibla, unamwelekea. Inasemekana anajibu salamu yako, sema tu wewe hutasikia, lakini anakujibu. Na wakati akumwombea dua unageuka upande wa pili, si yeye anageukia kibla na wewe unageukia kibla, unaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, kumwombea mzazi wako. Hii yote uhusiano hakuna, tunakata. Na kitu inasababisha ya zaidi kusababisha sisi tunasahau hata wazazi wetu waliozikwa. Leo tukauliza wengi hapa, aende tafuta kaburi ya ndugu yake alifariki kule, akafika kule afizio na kuwa hajue kaburi ni gani. Kaburi haina alama yoyote. Kwa pretext wa ndugu zetu wanakuja kusema tunawaogopea shirki. Shirki shekhe ni hapa shekhe. Shirki si kwa sema unaenda pale ukaenda kwa kaburi ndio shirki, ushafa shirki. Shirki ni nia, ina malamal biniyat. Wewe ukaenda kaburini kuabudu makaburi, wewe ni kuburiyu. Wewe ni mshiriki. Wewe unaenda kutembelea wazazi, unaenda kuombea dua, ni matulubu sharan, ni kitu iko lazima katika sheria kuombea wazazi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akaiweka. Tunakuta huko makaburini, kaburi hazina alama yoyote. Wanachuoni wanasema kuweka alama kwenye kaburi yustahabu. Wanachuoni yani jamhuri ulama, karibu wanachuoni wote wanasema ile kuweka alama ili ujue tu hii ni kaburi ya mama yangu, hii ni ya baba yangu, ya mtoto wangu, kuweka tu ile alama. Alama na nini? Tia jiwe, andika pale. Tia mbao, andika. Jengea, kama usijengee kaburi. Kujengea kaburi ni makosa, lakini kutia alama sio makosa, ndugu zangu Waislamu. Ni moja katika mambo inasababisha watu kusahau hata wa ndugu zao waliozikwa kwa makaburini. Mimi nilienda kumtembelea almarhum Said Alwalid, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nafika huko naangalia wale watu wenye sisi tu, mimi niliwahi kushiriki kwenda kuwazika. Wallahi mimi mwenyewe sikumbuke hii ni kaburi ya fulani fulani fulani, sijue tena, kwa kuwa kila siku watu wanakufa, kila mwezi ni watu kadhaa walifuka, yani makaburi zaongezeka, haina alama yoyote. Utenda pale uona kwa ni walio Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuletea ilham, hii ndio kaburi ya babangu. Si lazima kuna alama fulani uliweka pale, ulipandikiza alama fulani, hiyo ndio inakuwa.
Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema au waladun salih yad'u lah, au mtoto mwema ataendelea kumwombea baada ya kuondoka duniani.